Picha letu linaanza, mwamba anaonekana akikamua chupi bwana. Mchumba anaongezeka uzito tu, wakati ninamuoa alikuwa mwembamba zaidi hapa. Yaani hili movie bwana, nimeona nisienjoy peke yangu, maana kizuri kula na mwenzako. Mwamba anasugua sehemu zenyewe kabisa yani. Sasa wakati akiwa anaendelea kufua chupi, ghafla akaja mwanamke mmoja hivi ambaye ni dada yake. Yeye anaitwa Goodness. Alipofika tu akamsalimia kaka yake za asubuhi. Safi, vipi? Unafanya nini hapa? Sister akaanza kuongea. Kaka, nasikia umeacha kazi. Yaani unaweza kuniambia ni kwa nini umeacha kazi? Jamaa kujibu chochote zaidi ya kumwangalia tu. Kaka, naongea na wewe. Kwa nini umeacha kazi? Yaani sasa hivi ulitakiwa wewe unatoka kwenda kazini, lakini wewe unafua chupi za Angela kweli? Oya we, bora uondoke tu. Sasa huyo Angela anemzungumzia huyu dada yake hapa ni mke wa mchizi, na ndo huyu anayetoka ndani. Na huyu jamaa jina lake ni Timotheo. Ehe, wifi za asubuhi jamani. Sipo hapa kwa ajili ya kuchekeana Angela. Angela, umemfanya nini kaka yangu? Yaani ameacha kazi kwa ajili ya kufua chupi zako kweli? Angela akawa anasema, mbona sijamfanya chochote kaka yako jamani? Sasa hapa dada mtu alimaindi sana na maneno yalimtoka kama yote. Mchizi akamwambia mke wake, wewe nenda ndani tu, mimi nitamshughulikia mwenyewe huyu boya. Nimekuambia nenda ndani, damu zisije zikakurukia. Nenda, nenda. Dada mtu hajapoa kabisa yani. E bwana sepa, nimekwambia siondoki, ingia ndani kavae nguo twende kazini. Nimekwambia siendi popote. Hepa kaanza kuchangamka sasa. Mwamba akamtimua ndugu yake bwana. E bwana, mwana Mentalix, hili ni bonge moja la movie. Tena hususan kwa watu ambao wapo kwenye mahusiano au hata kama upo kwenye mahusiano na unatarajia siku moja uje kuwa kwenye mahusiano. Hii movie inakuhusu sana yani. Yaani humu ndani utapata shule ya kutosha. Lakini pia leo katikati ya movie huko nitakuwa nikikufanyia challenge moja hivi ya kukuambia tabia zako kulingana na herufi ya mwanzo kabisa ya jina lako. Mfano mimi sinaitwa Aiko, so herufi yangu ya kwanza hapo ni A. Lakini kwa leo nitatoa herufi chache tu, then nyingine zitakuwa kwenye recap zijazo. Lakini pia usije ukaniuliza nimejuaje tabia zako. Okay, anyway, kabla tujaendelea sasa na movie yetu, ningekuomba kwa moyo wa unyenyekevu kabisa uweze kusubscribe channel yetu ya Mentalix Recaps na kubonyeza alama ya kengele ili tutakapopakia video zetu huwa unapata notification. Umesha subscribe eh? Okay, sawa, tuendelee na pale tulipoishia. Baada ya Angela kuingia ndani, Mwamba na yeye akamfuata mke wake. Ile kufika tu Angela akaanza kuwaka. Kwa nini unafua chupi zangu? Jamaa naye akapiga magoti anamwomba msamaha mke wake na kumwambia, nilikuwa nakusaidia tu mke wangu. Wewe ni mke wangu. Sasa kuna ubaya gani nikikufulia chupi jamani? Ina maana haukuona nguo nyingine za kufua zaidi ya kufua chupi zangu? Kuna suruali, kuna magauni, lakini wewe umekimbilia chupi kweli? Mke wangu, naona uko busy sana wiki nzima. So nimeanza na chupi na hizo nyingine mbona ningefua tu? Angela akamuuliza mchizi, sasa mbona umepiga magoti? Jamaa anamwambia, hapana, nimekuona umekasirika sana mke wangu. Mimi sijakasirika jamani, mimi sijakasirika. Okay, hebu niambie kwa nini umeacha kazi sasa? Nimeacha kazi ili nikuhudumie mke wangu. Angela hamuelewi kabisa mume wake. Unajua nimeacha kazi ili nikusapoti kwa kila kitu, so sioni kama kuna ubaya. Sasa mpenzi mtazamaji, huyu jamaa alikuwa akifanya kazi nzuri sana na alikuwa akipokea mtonyo mrefu sana, lakini huwezi amini ameacha kazi hiyo na kukaa nyumbani tu kwa ajili ya kumhudumia mke wake. Ila kuna ukweli mzito sana ambao umejificha juu haya yanayoendelea hapa. Sasa Angela akiwa hamuelewi jamaa kabisa, Timo naye akawa anamwambia, okay, tutoke basi twende dukani kwako, maana nataka tutoke pamoja niende nikakusaidia kufanya kazi. Twende wapi? Mke wangu, si ulisema asubuhi kuna mizigo ambayo unatakiwa uende ukaichukua kuipeleka dukani jamani? So nataka twende wote ili nikakusaidie. Nao vijana ambao umewaita wakusaidie wewe achana nao, mimi nitaenda kukubebea mwenyewe. Na hisi hapo Angela alikuwa akijiuliza kichwani kwake maswali mengi sana. Jamaa akatoka kwenda kumbebea mizigo bwana. Basi wakatembea mpaka wakafika dukani. Mara ghafla akaingia mteja. Angela, naona una kijana wa kazi sasa. Angela akawa anasema, kijana wa kazi tena na midevu yote hiyo? Hapana, huyo ni mume wangu bwana. Mume wako? Bi mkubwa kashangaa kichizi yani. Yaani kwa miaka hii kumpata mwanaume ambaye anafanana na huyu jamaa, labda umtengeneze mwenyewe au ukabidhiwe roboti uishi nalo. Lakini jamaa amekuwa na pelechepeleche nyingi sana mpaka mke wake akaanza kumchukia sasa. Na lengo lake kwa siku ya leo bwana ni kukaa dukani hapa mpaka usiku ili aweze kurudi nyumbani na mke wake. Lakini mke wake hataki kabisa yani. Msikie jamaa sasa. Kama hutaki basi acha niende nyumbani nikakupikie. Angela hamuelewi mume wake, mteja hamuelewi Angela na mume wake mwenyewe. Mke anarudi usiku anakuta mchizi ameshapika. Lakini inaelekea mke apendezwi kabisa na haya mambo yanayoendelea. Hata sura yake tu ukimwangalia Utagundua kwamba hana amani kabisa hata kidogo. Jamaa akaanza kumsifia mke wake pale, kisha akamwambia kwamba nimekuandalia chakula kitamu sana mezani pale. Angela akamwambia inabidi tuongee kwanza. Tuongee nini tena mke wangu? Kuna mtu amekufa kwani? Baada ya kukaa sasa, Angela akamuuliza tena mume wake, kwa nini umeacha kazi? Jamaa akaanza kutiririka. Ujue kwenye maisha bwana, kuna wakati inabidi uache kila kitu ili ufuate kile moyo wako unapenda. Mimi nimekaa nikafikiria juu ya kitu ninachokipenda na kitu chenye umuhimu mkubwa sana kwenye maisha yangu, na nikagundua kwamba ni wewe. So nimeamua kuacha kazi ili nikuhudumie wewe tu. Kwani wewe mke wangu haufurahii unaporudi nyumbani na kukuta chakula kiko mezani? Ah, jamaa bwana, eti kacheka. Angela anasema mimi sipendi uwe hivyo. Ah, usijali mke wangu, basi kama haitoshi nitaongeza juhudi zaidi ya hapa. Sasa mwenzake anamwambia hapendi kwa sababu imekuwa too much. Yeye anamjibu eti ataongeza juhudi zaidi ya hapo. Du, yaani huyu Angela anapitia vimbwanga sana. Jamaa ameshakuwa mtu wa vijiweni, kucheza draft tu na wazee. Angela alipofika akamtimua. Msikilize mzee sasa. Unamwona huyu kijana? Kama angekuwa ndo mimi sasa. Yaani nikifika ndani ni mwendo wa ping pong ping pong ping, lazima ningemfikisha. Baada ya Timo na mke wake kufika ndani, mambo ni yale yale. Jamaa akapiga magoti, Angela akawa anaanza kulalamika pale. Yaani siku hizi umekuwa mwanaume wa kuzurura zurura tu. Sasa wewe na draft wapi na wapi jamani mume wangu? Na vipi kuhusu kurudi kazini? Timo akaanza kusema nilitaka kurudi, okay, lakini nikakaa nikafikiria, nikaona sio vizuri mimi nitoke alafu wewe mwenyewe asubuhi unatoka. Sasa nyumba itabaki na nani jamani mke wangu? Yaani Angela maskini ya Mungu amekuwa ni mtu wa kulia tu kila siku. Wakati Angela akiwa anataka kulala akaona mbona jamaa hayupo tena? Ikabidi atoke mpaka sitting room. Ile kufika na mkuta mchizi anachambua maharage kwa raha zake peke zake. Da, hemu imagine, yani usiku wa manane mchizi ndio kwanza amekomaa kuchambua maharage tu. Ah, mke wangu, kuna kitu unataka? Ah, nilikuwa nakutafuta sana chumbani sikuoni. Oh, ni haya maharage bwana. Unajua nilikaa nikafikiria ni nini unapenda, nikakumbuka ni maharage bwana. Sasa nikasema leo ni lazima niyapambanie haya usiku mzima, niyachambue kisha niyabandike, niyasubirie yaive, ili itakapofika asubuhi uamke uyakute akiwa ameshaiva tayari. Ah, nashukuru sana, lakini nakuhitaji kitandani mume wangu. Acha nikuandalie kwanza maharage then nitakuja. Angela akamuuliza, kwani hutaki kuruka majoka mpenzi wangu? Mchizi anajibu nataka. Basi baada ya kuongea hivyo akaamua kwenda chumbani sasa. Sasa Timo jamani, unaenda wapi na hayo maharage? Mchizi anajibu tukimaliza sinaendelea kuchambua jamani. Yaani da, huyu Angela yani sijui amempa kitu gani huyu mchizi. Hivi hajaenda kwa yule ambaye anaitwa nani White sijui. Kama unamjua hebu nikumbushe kwenye comment. Maana huyu mwamba sio kwa kuchanganyikiwa huku walai. Da! Sasa mambo anayofanya mwamba ameshaanza kutrendi mitaani. Huwezi amini hata kwa majirani zake wameshaanza kumshuhudia mchizi akifua chupi, brazia. Yaani ni vurugu tu mtindo mmoja. Na hawajamzoea hivi kabisa yani. Sasa hapo huyo msista anamsifia mchizi kwa kumkejeli bwana. Na jamaa naye anazidi kutiririka tu mambo anayoyafanya kwa mke wake. Sasa Angela amekuwa akisikitika sana juu ya mume wake namna alivyo. Yaani usingizi kwake kupata imekuwa ni changamoto sana. Yaani palivyokuchwa tu asubuhi hapo mtaani kwao kukawa kuna ugomvi bwana. Si unajua tena mtu asiyekuwa na kazi, huwezi amini Timo akatoka wangu wangu, ile kufika tu anataka kuamua ugomvi bwana. Kwa bahati mbaya kuna jamaa mmoja akampiga na kitu kizito kichwani, jamaa chini, yani hata sijui ataenda kusema nini kwa mke wake. Sasa kabla tujaendelea, ngoja sasa nikuambie tabia zako kutokana na jina lako. Kama jina lako linaanzia na herufi A, napenda kukuambia kwamba wewe ni mtu ambaye unapenda mambo makubwa sana, lakini unajiamini na pia una uwezo wa kutimiza malengo yako. Na mara nyingi umekuwa ukiishi kwa tahadhari sana, ni mchangamfu, unapenda kuheshimiwa sana. Pia umekuwa ni mtu ambaye unapenda matukio sana, yaani ni watu wanaopenda mamlaka kupita kiasi. Lakini kitu kibaya zaidi ni kwamba mnakuaga na viburi sana na hasira zilizopitiliza. So kama ni kweli, embu weka komenti yako hapo utuambie ni kweli au la. Herufi nyingine zitafuata hapo mbeleni. Okay, anyway, ngoja tuendelee na recap yetu bwana. Sasa baada ya jamaa kupigwa na kitu kizito kichwani, hapa tunamwona akizinguliwa sana na mke wake, akimwambia kama ungekuwa busy na kazi zako ofisini, haya yote asingekukuta Timo. Ila mwamba ni kama vile haelewi chochote yani. Sasa bwana, kwanza hapa tunaenda kujua chanzo cha haya yote ni nini. Hapa tunamwona Angela akiwa kama ana mawazo sana, huku machozi yakimtiririka kichizi yani. Lakini Timo yuko busy sana huku akiwa Anaandaa zake diko. Sasa ngoja nikurudishe nyuma kidogo mambo yalivyokuwa. Sasa siku moja majira ya usiku, Angela alikuwa amekaa sitting room huku akiwa na stress sana. Na hii siku ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake, yani birthday yake. Lakini cha kushangaza yuko peke yake, yani hana kampani yoyote ile. Da, yani dada zetu mnavyopenda mambo ya birthday party, anachoka mimi walai. Hiyo siku alikaa akimsubiri mpenzi wake mpaka akawa anataka kukata keki peke yake. Mara ghafla mume wake Timo akaingia, na mchizi alikuwa akitoka zake kazini, lakini hapa muda ulikuwa umekwenda sana. Sasa jamaa alipofika akapiga magoti na kumwomba msamaha mke wake kwa kuchelewa. Jamaa anamwambia mke wake, nimejaribu sana kuwahi, lakini nilikuwa nimebanwa sana na kazi nyingi. Sasa Angela akaanza kulalamika hapa, yaani wewe unafanya kazi mpaka unasahau nyumbani kwako, ujue nashindwa kukuelewa kabisa. Angela aliongea sana, lakini jamaa alijishusha akamwomba msamaha tena kwa kujutia kabisa. Yaani nachukia hii ndoa, nahisi nilipotea njia kuwa na wewe. Yaani hapa Angela anataka mumewe awe na attention sana na yeye. Sasa nikuulize wewe ambaye unanitazama sasa hivi hapa, hivi unataka mume wako awe bize na kazi au awe bize na wewe tu? Lakini kumbuka, mshika mawili moja umponyoka. Mchizi mwendo ni ule ule. Siku nyingine tunamuona tena akiwa amechelewa kurudi nyumbani. Mke wake anashindwa kumwelewa kabisa. Yaani hapo shida ni ubize wa jamaa tu na wala si vinginevyo. Ukifika usiku, Angela akitaka wacheze karata, jamaa anakuwa amechoka kichizi. Yaani karata hazichangwi mpaka Angela alazimishe mchezo. Du, yani jamaa sijui alikuwa na ubize wa namna gani uliokuwa unamfanya mpaka akatae mchezo kweli. Ama kweli upele umeota asiye na kucha. Sasa siku moja dukani kwa Angela aliingia mwanadada mmoja hivi. Huyu dada jina lake ambalo wanamtambua mitaani huwa wanamuita Sugar, yani sukari. Sasa hata sijui ni kwa nini wanamuita jina hilo. Sasa akawa anaongea sana, mara haya mafuta yanipendezi kabisa, yatanitoa mabakabaka, ila kuna yale ya juzi ni mazuri. Angela, mbona kama hauko sawa kabisa? Nikikutazama usoni unaelekea ni mtu ambaye hauko sawa kabisa yani. Una shida gani shoga yangu? Hem niambie. Ujue hawa wanaume wa Afrika sio waaminifu kabisa yani. Ni ngumu sana kuwa na msichana mmoja. Najua tu mumeo atakuwa amekuchanganya. Sio bure, ni lazima atakuwa na kidem kingine pembeni. Angela akasema sidhani kama ni ya kweli. Namwamini sana mume wangu. Eti namwamini mume wangu. Kisha Sugar akaanza kucheka. Unajua mimi naona vitu vingi sana kwenye hii dunia kuliko unavyoviona. Sasa huyu bidada hapa bwana, kumbe ni kigagula mkubwa mno. Yaani hapa da hakuna asiye, yaani hapo kwenye mji wao wa Lagos hakuna mtu ambaye hamjui. Ukileta kurukaruka tu anakulipua. Na hili jina la Sugar amepewa na watu kutokana na shughuli zake za kunogesha mapenzi ya watu bwana. Lakini wakati akiwa anaongea ongea na kumdadisi dadisi Angela, Angela aliweza kumwambia kila kitu. Hivyo akamshawishi sana Angela ili aweze kumshughulikia mume wake bwana. Mwanzo Angela aligoma, lakini mwishoni akaingia kwenye 18. Ikabidi amfuate sasa. Akamwelezea kila kitu kuhusu mume wake kwamba yuko bize na kazi kuliko kitu chochote, yani haonyeshi care yoyote kwake, so anataka afanyiwe dawa ili mchizi amuwaze yeye tu muda wote, yani apate tension ya kutosha ambayo hajawahi kuiona kwenye maisha yake. Basi wakapanga mipango yao pale, na akamwambia hilo limbwata atalitengeneza kwa kutumia damu yake ya hedhi. Ataundaje anajua mwenyewe, mimi sijui. Angela alikuwa ameenda na picha ya mumewe. Da, lakini hizi imani bongo zipo sana. Kuna posti moja nilishawahi kuiona inasema kama wewe ni mwanamke na hutaki kupata mimba, njia mojawapo ya uzazi wa mpango inabidi uchukue damu yako ya hedhi kisha funga kwenye kitambaa, baada hapo weka majivu kisha ficha sehemu ambayo mtu hawezi kuona, hata kama awe mpenzi wako hatakiwi kuona, basi hautashika mimba mpaka uende ukafungue mwenyewe. Mimi niliona sehemu tu, so wewe ukienda kufanya hivyo ukipata mimba tusitafutane. Sasa Sugar akashika ile picha ya Timo bwana, kisha akamwambia Angela kwamba anatakiwa atamke maneno ambayo anasema abatalaboshamo baukeba. Angela akawa amekausha tu. Huwezi amini, huyu mama akasimama na kuanza kutamka mwenyewe. Lakini sasa cha kushangaza, sauti zikawa zinasikika mbili. Wakati akiwa anatamka, kulikuwa kuna sauti nyingine ya Angela ikawa inatamka nayo. Hey, yani noma kweli. Na Angela alishangazwa sana na hiki kitu. Baada ya hapo akamwambia kwamba utachukua hiyo damu yako ya hedhi utaifunga kwenye kitambaa chekundu, kisha utaenda kushiriki tendo la ndoa na mumeo. Hakikisha mnafanya, na wakati huo huo utakuwa unaongea maneno kimoyomoyo kile ambacho wewe unakitaka. Alafu ukishamaliza hapo, asubuhi yake wewe niletee iko kitambaa. Yani huyo mume wako atakupenda mpaka utachanganyikiwa. Du, kumbe aliambiwa. Lakini anyway, hebu ngoja tuone anayofuata sasa.
Sasa bwana, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Yaani hapa anatamani hata kumnasua, maana imekuwa too much. Sasa baada ya kuona kwamba alizidishiwa chenji, akaona arudi kwa Sugar sasa. Baada ya kuingia ndani akaanza kuelezea shida zake sasa. Lakini Sugar akawa anamwambia, hiyo sio kazi yangu, maana namna mambo yanavyoenda ndivyo wewe ulivyotamka. Ulimi wako ndio umekuponza. Ulivyoongea ndivyo vinavyofanyika. So unataka mimi nifanye nini? Da, yani ushirikina sio mzuri hata kidogo. Ila yote haya ni kwa sababu ya mapenzi tu. Ama kweli mapenzi hajawahi kumwacha mtu salama. Okay, kabla tujaendelea ngoja nikuambie tabia zako sasa kutokana na jina lako. Kama wewe jina lako linaanzia na herufi B, yani kama vile Baraka, Bernard, wewe ni mtu mkarimu sana, ni mwaminifu na pia unapenda kufanya kazi sana, yani ni mchapakazi. Lakini pia hawa watu wanakuwa ni majasiri sana, yani ni mashujaa kupita kiasi. Lakini ubaya ni kwamba ni makatili. Tena pale wanapotaka kulinda vitu vilivyokuwa vya kwao, huwaga wanaga mswali mtume kabisa yani. Anyway, acha tuendelee. Baada ya Angela kuomba sana asaidiwe, Sugar akamwambia kuna njia mbili ambazo zinaweza kufanya kazi. Ya kwanza, tutatumia damu yako ya hedhi kama tulivyofanya mwanzoni ili kuweza kumnasua sasa. Lakini njia ya pili ni kwenda kukiri kwa kinywa chako mwenyewe kwa mume wako juu ya kile ulichokifanya. Tena pembeni kuwa na mtu baki ambaye anawafahamu wote wawili. Du, sasa hizi njia bwana zimekuwa ngumu sana kwa Angela. Hapa anasema kwamba kupata damu ya hedhi itakuwa ni ngumu sana. Sugar akamuuliza kwa nini? Kwani una mimba? Angela akasema hana mimba, ila ana tatizo la hormonal imbalance na hiyo imepelekea asione siku zake kwa muda mrefu sana. Yaani ni mwezi wa pili unakimbia hajaona siku zake, na yeye anataka jambo lifanyike hapo hapo. Lakini njia ya pili ambayo amepewa ya kukiri mbele ya mume wake pamoja na mtu ambaye anamfahamu, kiukweli imekuwa ngumu sana kwake. Sasa Sugar akamwambia kwamba kama hizo njia mbili zimekuwa ni ngumu, kuna njia ya tatu ambayo ni ya mume wako kufa. Du, ama kweli mwana kulifind mwana kuligeti. Mambo yameshaanza kuchangamka sasa. Angela ametoka hapo na stress kama zote. Njia zote tatu zimekuwa ni ngumu sana. Unajua bwana, haya mambo yapo kabisa kwenye jamii zetu, japokuwa ni ngumu sana mtu kukuambia. Angela alikuwa yupo kwenye bajaji kuelekea nyumbani kwake. Baada ya kufika, anaitwa na jamaa wa bajaji. Madam, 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 Yaani akili yake haipo hapa kabisa. Mwamba amekuwa ni mtu wa kupiga umbeumbea tu na wanawake. Yaani hapa sijui walikuwa wanamjadili nani. Hapa mtaani kila mtu anayemwona mchizi anamchukulia kama kituko vile. Lakini mwanzoni mchizi alikuwa ni mchapakazi sana. Na pia mtaani alikuwa kauzu hatari, hacheki na kima kabisa yani. Yaani jambo alilolifanya Angela analijutia sana. Kila muda amekuwa akikaa na kufikiria namna ya kumnasua mume wake, na anaona kabisa kwamba amemoverdozi. Sasa leo bwana tunamwona dada mtu akiwa amewaita wajomba zake kutokea kijijini. Wamekutana nyumbani na kuweza kujadili swala la kaka yake, maana mwamba amebadilika totally, na kutokana na kwamba ni mtu ambaye wameshamzoea na wanajua tabia zake, ni lazima wahisi kwamba amelogwa, kwa sababu mwanzoni hakuwa hivi. Alikuwa ni mtu anayependa kufanya kazi sana, lakini ghafla akabadilika. Sasa hapa Goodness anasema, mimi sina mengi ya kuongea jamani. Wajomba zangu naombeni mumuulize huyu mwanamke hapa amempa nini kaka yangu? Mbona yupo hivi siku hizi? Kaka sio wa kuacha kufanya kazi eti akae nyumbani na kuanza kufua chupi za mke wake. Mjomba akamuuliza Timo sasa, eti Timo, embu ongea chochote. Wewe mjomba una lipi la kutuambia kwani? Maana sisi hatuna maneno. Unasemaje hauna cha kuongea? Em, tuambie kwa nini uliacha kazi? Jamani, hivi kuna tatizo mtu akiacha kazi kwa ajili ya kumhudumia mke wake? He, wazee wanaona huyu jamaa amechanganyikiwa kweli. Ona sasa Timotheo anavyowapiga kamba wajomba zake. Hata vitabu vimeandika kwamba mwanaume mwema ataacha kila kitu na kumhudumia mke wake, na mke atampenda mumewe na kuchapa kazi. Sasa kuna haja gani ya kufanya kazi wakati mke wangu anafanya kazi jamani? Ina maana msomi hata maandiko. Mimi nimeona bora nimhudumie mke wangu, na nilichoongea sibadilishi na wala sifuti. Wajomba, huyu sio kaka yangu kabisa ninayemjua. Kuna kitu ndani yake, sio bure. Msikie jamaa, there is nothing inside me. Eti hamna chochote ndani yake. Hapa Goodness anasema kwamba inabidi tumwapishe kimila na akiri kwamba hajafanya chochote. Hapo ndio tutaamini. Na iko kiapo anachokizungumzia Goodness, kama ukiongopa tu basi ujue umekwenda. Sasa sijui mwanadada atakubali kuapa. Hebu ngoja tuone. Wifi yangu, hamna haja ya kufikia huko jamani. Wajomba nao wamechachamaa kutaka kiapo. Jamaa akasema ngoja niwaulize swali moja. Kwa hiyo mnataka kuniambia mke wangu akiapa tu hivi vikao vya kipumbavu pumbavu vitakuwa vimekwisha, si ndio? Wajomba wakaitikia ya. Jamaa anasema hamna shida mke wangu, hapa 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 tu waondoke zao. Nyie subirini, anaenda kuapa sasa hivi hapa, hamna shida. Mjomba mmoja akamwambia okay, kama atakuwa tayari kwa kiapo mtakuja kijijini pamoja, tutafanyia kiapo huko kijijini kisha mtaondoka zenu. Baada hapo wajomba akaondoka zao. Sasa jamaa akamwambia mke wake, ili kuepusha haya mambo twende tu kijijini ukaape, mambo yaishe, maana hawa majamaa bwana nawajua, kila siku itakuwa ni safari kuja hapa nyumbani, na mimi sitaki kabisa waje kunichanganya ubongo wangu. Mchizi anaongea hivyo, lakini Angela anajua akienda kuapa tu lazima afe. Angela akarudi tena kwa sukari yao sasa, yaani Mkubwa Sugar. Hapa anamuomba amsaidie kama kuna njia nyingine ya kufanya, lakini Sugar anamwambia kwamba njia alizokuwa nazo ndo hizo mbili tu, hakuna njia nyingine. Safari hii Angela alienda kwa Sugar na kumwelezea yote yaliyojiri kwenye kikao kilichopita, na alikuwa akiogopa sana kwenda kijijini kuapa. So Sugar akawa anamwambia kama umeshindwa kutumia hizo njia mbili ambazo mimi nimekupa, basi ni bora mume wako afe au wewe uende kijijini ukaape ufe, hamna njia nyingine. Angela akaanza kumpa lawama Sugar sasa kwa kumwambia kwamba yeye ndiye aliyemlazimisha mpaka akaamua kuingia kwenye mtego huo. Maana mwanzoni Angela kweli alikuwa akikataa sana pale dukani, lakini Sugar aliweza kumshawishi mpaka akaingia mkenge. Sasa Angela alivyotoka hapo, ikabidi aingie Google aanze kula shule sasa. Tunamwona hapa akisoma mambo ya hormonal imbalance sasa, na anapitia hayo mambo aone namna ya kuweza kufanya ili kuweza kupata hedhi ghafla, apeleke tu hiyo damu aweze kumnasua mume wake, maana hedhi inakimbilia mwezi wa pili hajapata, na yeye anataka mambo yafanyike faster faster. Baada hapo akatengeneza sijui ni juisi ya nini aisee, akanywa, lakini wapi, mambo bado yamegoma, anaishia kuumwa tumbo tu. Basi bwana, sasa Angela ameamua kukiri. Hapa tunamwona akilia kama mtoto, huwezi amini, akaongea kila kitu, kisha akamalizia kwamba nimefanya yote haya ili uweze kunipenda mume wangu. Yaani hapa inabidi afunguke kila kitu mpaka aone mume wake anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Huwezi amini, wakati alipokuwa anaongea hayo yote, jamaa akaanza kufunguka kimtindo. Angela akawa anaongea, lakini nilikuambia mume wangu kwamba uko busy sana kupita kiasi, inabidi hata unipe muda kidogo na mimi. Laiti ungenipa muda haya yote yasingefikia huku. Yaani wewe ulikuwa busy tu na kazi, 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 kazi na wewe. Na mbaya zaidi nilitumia damu ya hedhi kufanya mambo yote hayo. Jamaa akashtuka sana akamuita mami. Dada mtu akasema eti mami. Hilo mami ni jina ambalo jamaa amekuwa akimuita mke wake siku zote. Basi bwana, baada ya akili za jamaa kuanza kufunguka, akaanza kuambia hivi, hivi nyie mna akili timamu kweli? Au mnanifanya mimi kama babu yenu? Mimi sipendi hizo pranki zenu. Kama ni pranki acheni huo upumbavu kabisa. Mimi sina muda wa kukaa hapa na kuanza kupiga story. Na kazi nyingi sana za kufanya, naomba niwaache. Godness anaongea sasa. Kaka, akili zako zimerudi? Mchizi anauliza, kurudi? Akili kurudi kivipi tena? Naomba mniache nikafanye kazi, muda umeenda sana. Basi dada mtu akafurahi kichizi, akaona kaka yake kashaanza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa akaanza kumwambia yote aliyokuwa akifanya mke wake. Yaani kaka, ulikuwa ukifanyishwa kazi kama msukule vile. Ulikuwa unafua chupi, unadeki, unapika, unabebeshwa mizigo na huyu mwanamke ambaye unamuita mke wako. Yaani hapa mtaani kila mtu alikuwa akikuchukulia wewe kama kituko vile. Kama uamini, nenda mtaani ukaulize, watakwambia. Wakati huo Angela alikuwa analia kichizi yani, huku akiomba msamaha. Jamaa sasa sijui kama atamsamehe. Mwamba akarudi kazini rasmi sasa, na alipofika hata bosi wake akaanza kumwambia kila kitu, mpaka namna alivyoondoka kazini na maneno aliyotoa. Lakini kutokana na ufanisi wake kazini, huwezi amini nafasi ya mchizi bado ilikuwepo. So aliendelea kufanya kazi. Mwamba aliendelea kuona namna watu walivyokuwa wanamdharau sana mtaani. Hapa tunamwona jirani yake mmoja hivi akimtuma sokoni kumnunulia nyanya, vitunguu, na wakati huo Mwamba alikuwa amekula zake jumba kwa ajili ya kwenda zake kazini. Noma kweli yani. Hapo ndo ataamini sasa kwamba alikuwa akionekana mtu wa ajabu sana hapa mtaani, maana hata agiza agiza ya huyo mwanamke haikuwa ya kistaarabu kabisa yani. Kulikuwa na momenti nyingi sana zikimwonyesha Angela akiomba msamaha kwa mume wake, lakini mume wake alikuwa akigoma kabisa, hakutaka hata mazungumzo na yeye hata kidogo. Lakini leo waliweza kuongea na wakayamaliza kabisa. Hapa tunamwona Godness akiwa anataka kwenda zake kazini. Anafika karibu na nyumbani kwa kaka yake. Anashangaa, he, hawa imekuwaje tena? Maana alishazoea kuwaona wakiwa hawana maelewano kabisa, lakini leo wametoka kwa pamoja na wanataka kwenda kazini. Jamaa akajaribu kumwombea msamaha mke wake, na hata Angela mwenyewe akapiga magoti na kuomba msamaha. Mwanzoni Godness hakuweza kumwelewa kabisa, lakini mwisho wa siku alipatana na Godness akamsamehe wifi yake na maisha yakaendelea kama kawaida. I say hili ni bonge moja la funzo katika maisha ya mahusiano, hususan kwenye kizazi cha sasa. Nataka niendelee na herufi inayofuata ambayo ni C, lakini kabla sijaendelea, napenda kukuambia kwamba kitendo cha wewe kusubscribe kwenye chaneli yetu na kushare video zetu pamoja na kukomenti ni moja ya sapoti kubwa sana kwetu. Ningekuomba usubscribe kwa moyo unyenyekevu. Sasa tumalizie na herufi C, alafu nyingine tutaendelea nazo kwenye recap zijazo. Na pia kama una rafiki ambaye ana jina linaloanzia na herufi A, B au C, wewe mshare tu video hii, alafu atakwambia kama ni kweli au ninakupiga kamba. Watu wenye majina ambayo yanaanzia na herufi C huwa ni watu wanaobadilika badilika sana, tena ni washindani na pia wanapenda kupigania malengo yao sana, na ni watu wabunifu. Lakini pia watu hao huwa wanapenda sana mawasiliano, yaani kukaa mbali na simu yake ni kipengele, yaani dakika 5 tu kwao ni nyingi. Usisahau kutuambia kwamba unatazama movie hii kutokea wapi. Hii ni Mentalix Recaps, ulikuwa na mimi mchizi wako Aiko. See you next time.